Sitaki, sitaki, sitaki tena haya mambo. Bana.
Kuna vitu lazima tusikilizane, mke wangu. Farhia. Eh? Nini kinachokufanya ushindwe kukaa humu ndani? Mbona tumeshayazungumza na tumeyamaliza mchana? Unataka saizi nikupeleke wapi mke wangu? Farhia. Nikupeleke wapi saizi kwa vitu ambavyo tumeshavizungumza na vikaisha?
Una matatizo gani Jecha? Eh? Kwanza umeingia chumbani kwangu bila ridhaa yangu. Pili sasa hivi unashika mwili wangu bila ridhaa yangu. Kila siku nataka nikukumbushe au kila saa nikukumbushe kwamba mimi ni mtalaka wako. Eh? Hivi unajua maana ya miiko? Kila kitu kina miiko yake. Mimi sio mke wako tena.
Talaka. Talaka inahusiana nini na upendo wangu kuja kwako? Talaka inazuia nini mapenzi? Where is talaka hapa? Lakini mapenzi yangu mimi na wewe yako vile vile. Na ndio maana nataka nikurudie.
Mimi sitaki kusikia masuala ya mapenzi, moyo wako mimi havinihusu. Sitaki kuishi humu ndani, sitaki kukaa humu ndani. Kama huna sehemu nyingine ya kunipeleka au kunipa makazi mengine, nipeleke kwa mama yangu. Nirudishe nyumbani. Mimi nina kwetu hivyo. Eh? Majumba yote hayo ukuona pa kunipeleka mpaka humu ndani. Sitaki kuishi humu ndani.
Shida yako nini kukaa humu ndani wewe? Mimi ndo na majumba mengi lakini ndio yana watu. Wewe unafahamu. Lakini sasa hivi kuna kitu kingine ambacho ninacho. Na kasri kubwa nataka ukaishi huko kama Mrs. Jecha. Sawa? Nalizindua wiki ijayo tu. Kuna kasri kubwa.
Hivyo ushanipa mimi talaka tatu. Umenipa talaka tatu.
Nataka nikurudie
Eh?
na kuwa upya. Sawa? Nawezaje kuishi mimi bila wewe? Nimejifunza wapi maisha hayo? Nataka nikurudie, nikuoe tena. Sawa? Na utaenda kukaa katika kasri langu kama Mrs. Jecha. Nataka ukajiachie huko.